والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلق أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Naam, tunaendelea na kitabu chetu hichi ambacho amekiandika Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abdul Muhsin Al-Badri hafidhahu Allahu ta'ala, kitabu kinachosema Sifatu Ibadi Rahman, sifa za waja wa Allah mwingi wa rehma. Na darsa iliyomalizika tuliangalia asifatu rabia, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala wa bimashiatihi subhanahu tunaingia asifatu alkhamisa, sifa ya tano. Sifa ya tano inasema bu'duhum, ni kule kuwa kwao mbali, an kabairi dhunubi wa adhaim alatham, ni kuwa kwao mbali na madhambi yaliokuwa makubwa. Qala azza wa jalla, amesema Allah azza wa jalla, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, na wale ambao la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, hawaombi pamoja na Allah kuomba mwabudiwa mwingine. Wala yaqtuluna an-nafs, wala hawaui nafs, allati, nafsi ambayo harrama Allahu illa bilhaq, aliharamisha Allah kuuliwa nafsi hiyo isipokuwa kwa haki. Wala yaznun, wala hawazini waja wa Allah. Anasema Sheikh hafidhahu Allahu ta'ala, famin abrazi sifati ibadi rrahmani almuttaqin, na miongoni mwa sifa zilizokuwa wazi zaidi na zilizokuwa zimedhihiri zaidi na zilizokuwa ziko wazi zaidi na zilizokuwa za juu zaidi ambazo waja wa Allah mwingi wa rehma wamejipamba nazo sifa hizo, waja wa Allah ambao wenye kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wenye kutekeleza amri zake na wenye kukataza na wenye kujiepusha na kujikataza na yale ambayo walikuwa wamekatazwa na Mola wao subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa sifa hizo walizokuwa nazo, ijtinabuhum kabaira dhunubi wal atham, ni kule kujiepusha kwao na madhambi yaliyokuwa makubwa. Waqad khassa Allahu azza wa jalla fi hadha siyaq, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amehusisha katika mtiriko huu wa aya thalatha kabair, madhambi yaliokuwa makubwa matatu, bidhikri, ameyahusisha kwa kuyataja, liannaha a'dhamu kabair wa ashadduha ala al-itlaq, kwa sababu hayo ni katika madhambi ambayo yalikuwa makubwa juu ya kuachiwa moja kwa moja, juu ya kutajwa moja kwa moja. Wa hiya, nayo madhambi yenyewe ni haya yafuatayo: ashirku billahi ta'ala, dhambi ya mwanzo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amehusisha ni dhambi ya kumshirikisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema alladhina la yad'una ma Allahi ilahan akhar, kwamba waja wa Allah mwingi wa rehma ni wale ambao walikuwa hawaabudu pamoja na Allah kumwabudia mwabudiwa mwingine au mola mwingine ambao watu wanaitakidi kwamba huyo anastahili kuabudiwa, hali ya kuwa kwamba hastahili kuabudiwa isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na dhambi ya pili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amehusisha katika hiyo, wa qatlu nafsi almasuma, na kuiua nafsi ambayo ilikuwa imehifadhiwa, ilikuwa istahiki kuuawa, pale aliposema la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi. Na dhambi ya tatu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amehusisha, wazina, na zina, pale aliposema wala yaznun, na waja wa Allah mwingi wa rehma si wenye kufanya zina. Fa amma shirku, ama shirki ya kumshirikisha Allah, fahuwa mutaalliqu bihaqqi llahi ala ibadihi, nayo ni ile ambayo inafungamana kwa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadihi, haki hiyo ipo juu ya waja ambao wanastahiki waitekeleze kumfanyia Allah. Kwa hiyo shirki hiyo, wa huwa dhambu, nayo ni dhambi, alladhi ambayo la yaghfiruhu Allahu, Allah hasamehe dhambi hiyo subhanahu wa ta'ala, liman mata alayhi, kwa yule ambaye alikuwa amekufa akiwa juu ya dhambi hiyo ya kumshirikisha yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala Hasamehe dhambi ya kushirikishwa yeye, wayaghfiru ma duna dhalika, lakini Allah anasamehe kinyume na hayo, liman yasha, kwa yule anotaka, kwa yule anomtaka. Wa man yushrik billahi, na yoyote mwenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, faqad iftara ithman adhima, kwa hakika huyo amezua dhambi iliyokuwa kubwa sana. Fa idha sarafa al-abdu shay'a, basi mja atakapobadilisha chochote kile, min al-ibadati li ghairi llahi, katika ibada ambazo yeye mja huyo anatakana azifanye kwa ajili ya Allah, yeye akaenda kuzifanya kwa asiye kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kad dua, kama jambo la kuomba dua, yani dua anatakana aombwe Allah subhanahu wa ta'ala, yeye akenda katika makaburi ambayo makaburi hayo yanatakidiwa kama ni makaburi ya mawalii, makaburi ya masharifu, kisha akenda kuwaomba wale ambao walikuwa wamelala pale kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, huyu anakuwa amebadilisha ibada ya dua na ameomba si kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na anakuwa ni mshirikina. Au kwamba kuna mzimu ambao mzimu huo akawa yeye anakwenda kuomba, basi mtu huyo anakuwa amelibadilisha jambo la ibada ya dua, akawa ameielekeza kwa siku wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa anaelekeza dua hii, huwa ameelekeza jambo hilo kwa siku wa Allah, na ni jambo ambalo anastahili kufanywa Allah tu subhanahu wa ta'ala. Au popote pale akienda kuomba yeye kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anaomba mambo ambayo hastahiki kuombwa hao isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walistighathatu, na vile walistighathati, na vile vile jambo la kutaka nusra na kutaka msaada, wanadhri, na kuweka nadhiri, wadhabhi, na kuchinja, wa ghairiha, na mengineyo. Faqad irtakaba a'dhama almubiqati, basi yoyote katika waja akiwa amebadilisha chochote katika ibada ambazo anastahili abudiwa Allah yakazifanya kwa siku wa Allah, basi faqad irtakaba a'dhama almubiqat, mtu huyo kwa hakika anakuwa ameifanya dhambi iliyokuwa kubwa sana na ameipanda dhambi iliyokuwa kubwa sana. Wa akbara jaraim, na ni kosa ambalo kwa kubwa sana na kwa kalipanda. Wa huwa shirku billahi azza wa jalla, nayo ni shirki ya kumshirikisha Allah azza wa jalla. Wa amma qatlu nafsi, ama jambo la kuua nafsi almasuma ambayo ilikuwa imehifadhiwa, fahiya jarimatun shani'atun, nayo ni dhambi ambalo ilikuwa baya. Yataallaqu haqquha bilqatil, dhambi hiyo inafungamana haki yake na yule mwenye kuua, alladhi, ambaye dhalama nafsahu bihadha aljurmi, mtu huyo anakuwa ameidhulumu nafsi yake kwa kufanya dhambi hii. Watataallaqu bilmaqtul, na dhambi hiyo vile vile inafungamana na yule aliouawa, alladhi, ambaye uzhiqati nafsuhu, imetolewa nafsi yake, bighairi wajhi haqi, pasi na njia iliyokuwa ya haki. Watataallaqu biawliyai almaqtul aidan, na dhambi hiyo inafungamana na wale jamaa wa yule ambaye alikuwa ameuliwa, jamaa wa karibu wa yule ambaye alikuwa ameuliwa, wale mawali wake vile vile. Walihadha qala an-nabiyu, na kwa ajili hii ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam akasema, la zawalu dunya, jambo la kuondoka dunia, ahwanu ala Allah, jambo hilo ni jepesi sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min qatli mu'min bighairi haqq, kuliko mtu kuiua nafsi ya muumini pasi na haki yote, kuonyesha kwamba ni dhambi ambayo ilikuwa kubwa sana, yani mtu kumuua Muislamu bila ya hatia yote ile. Lakini leo katika ulimwengu unakuta hayo yanafanyika bila ya mtu kujali, bila ya mtu kuhofu, akaona kwamba ni jambo lilokuwa la kawaida tu mtu kumuua Muislamu mwenzake au kumuua Muislamu au kuua nafsi, mtu anaona ni jambo ambalo lilikuwa la kawaida. Afahamu kwamba jambo hilo ni jambo ambalo lilikuwa baya, ni jambo ambalo lilikuwa dhambi yake ni kubwa, bora uondoke ulimwengu. Basi mtu yani kuondoka kwa ulimwengu, jambo hilo ni jepesi sana kuliko kuiua nafsi ya muumini pasi na haki yoyote ile. Hadithi akhrajahu Ibn Majah, amesimulia hadithi Ibn Majah fi Sunan, katika Sunan nambari hadithi 2619, wasahahu al-Albani, na kasahisha hadithi hiyo Al-Sheikh al-Albani rahimahullahu ta'ala katika Sahihi al-Jami nambari hadithi 5078. Wa amma zina, ama jambo la zina, fahuwa min ashaddi alfawahish, nayo hilo ni katika madhambi na katika machafu ambayo yalikuwa makubwa sana, allati, madhambi ambayo au mabaya ambayo au machafu ambayo, tumridhu alqalba, yanatia maradhi moyo, watufsiduhu, na yanaufisidi moyo, watulhiqu bilabdi, na vile vile humkutanisha na mja, walmujtama, manake mja humuingiza, yani madhambi hayo humuingiza mja, walmujtamai, na ule mkusanyiko wa watu au ile jamii ya watu, Adraran adida, yani madhambi hayo yanamwingiza mja na yanamkutanisha mja na jamii vile vile, madhambi hayo inaingiza jamii na kuikutanisha jamii hiyo, adraran adidatan, madhara ambayo yalikuwa mengi, wa mutanawi'atan, na vile vile madhara ambayo yalikuwa aina kwa aina, imaniya, madhara hayo ya kiimani, kwa maana imani inakuwa ni yenye kupotea, wa badania, na vile vile kiwiliwili kinakuwa ni chenye kupotea, wa nafsia, na vile vile nafsi inakuwa ni yenye kupotea, na inakuwa nafsi hiyo inakuwa ni mbovu na yenye kuharibika, wa ijtimaia, na katika mkusanyiko. Qala an-nabiy, amesema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha zana arrajulu, anapozini mtu, kharaja minhu al-iman, inatoka kwake iman, wa kana alayhi kadhulla, inakuwa juu yake kama ni kiwingu, maanake kama ile imani iko juu, maanake kama kiwingu vile ambacho kiko juu. Fa idha inqata'a, basi inapokatika, rajaa ilayhi al-iman, basi inarejea kwake iman, maanake atakapokatika akajingoa akajitoa katika yale madhambi, basi hurejea kwake yeye ile imani na kile kiwingu, maanake inakuwa kinakuwa ni chenye kuondoka na kinakuwa ni chenye kurejea, maanake ile imani inakuwa ni yenye kurejea kwake yeye, maanake inavuka inakuwa juu ile imani kama kiwingu, yani kwa sababu ya vile kwa sababu ya lile kosa ambalo kwa amelifanya, lakini anapokatika na anapojirejesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi imani inakuwa ni yenye kumrejea mja huyo. Hadithi akhrajahu Abu Daud, hadithi amesimulia al-Imam Abu Daud fi Sunan, katika Sunan, wasahahu al-Albani, na kasahisha hadithi hiyo al-Imam al-Albani fi silsilati ahadithi sahiha. Anasema Sheikh, waqad hadhara Allah subhanahu wa ta'ala, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametahadharisha, wa rasuluhu, na mtume wake. Waqad hadhara Allahu azza wa jalla, na kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametahadharisha, wa rasuluhu, na mtume wake, min jamii wasaili, kutokana na njia zote, allati, njia ambazo, tuqarribu lihadhihi alfahisha, njia ambazo zinakurubisha katika uovu huu, au takunu sababan, au itakuwa ni sababu, liwuquiha, ya mtu kuingia katika uovu huo. Fajaa annahyu an khalwati rajuli, likaja katazo kutokana kukaa faragha mwanamme, bilmar'ati alajnabiyya, kukaa faragha na mwanamke ambaye alikuwa anaweza kumwoa. Wa an ibda'i almar'ati shay'a, na vile vile ikaja katazo kuhusiana mwanamke kudhihirisha chochote kile, min zinatiha, kutokana na mapambo yake. Kwa maana mwanamke wa Kiislamu amekatazwa asidhihirishe mapambo yake chochote kile katika mapambo yake asidhihirishe, kwa sababu jambo hilo kwa kule kudhihirisha kwake basi itapelekea kupatikana uovu wa zinaa. Illa limaharimiha, isipokuwa kwa wale maharimu wake. Wa an khurujiha min baitiha, na vile vile kaja katazo kutoka na kutoka mwanamke kutoka kwake mwanamke min baitiha, nyumbani kwake, mutaatira, hali ya kuwa kwamba amejitia manukato, liyajida rijalu rihaha, ili maanake wanaume wapate harufu hiyo ya manukato hayo, au harufu yake hiyo ambayo alikuwa amejitia manukato ya mwanamke. Wal amru bighaddi albasar, na imekuja amri vile vile ya watu kuamrishwa kulihifadhi jicho, kuliinamisha jicho na kulihifadhi jicho, lirijali wan nisaa, kwa wanaume na kwa wanawake, kwamba imetakikana kwamba wahifadhi macho yao wasiangalie yale ambayo yenye kumkera Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghairi dhalika, na mengineyo, min at-tashri'ati rabbaniya, katika sheria za kiungu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka sheria hizo, akawataka waja wake sheria hizo wazifuate. Allati, sheria ambazo tahfadhu almujtamaa, sheria ambazo zinahifadhi jamii, min hadhihi alkabira, kutokana na kosa hili ambalo kwa kubwa, au kutokana na dhambi hilo kwa kubwa ya uzinifu. Wama dhaka illa likhuturatiha, hayakuwa hayo isipokuwa kwa zile hatari zake, yani kosa hilo, wasui mughabbatiha, na kwa ubaya wa kule kuporomoka kwake, yani kosa hilo maanake kwa yale ambayo wasui mughabbatiha, na kule kuporomoka kwake au ule ubaya kuporomoka kwake, maana yake kwamba na ule mwisho mbaya wake, maana yake na ule mwisho mbaya wake kosa hilo. Kwa maana mtu akiliingia kosa hilo, basi linakuwa yani mwisho wake unakuwa ni mwisho ambao ulikuwa mbaya. Mughabbatun bimaana aqibatuhu, yani bimaana mughabbatun bimaana aqibatuhu, mughabbatu shay bimaana aqibatuhu. Wa baada an dhakara Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kutaja Allah subhanahu wa ta'ala ijtinaba ibadihi lihadhihi alkabair, Kujiepusha waja wake Allah mwingi wa rehma na makosa haya ambayo yalikuwa ni makubwa, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutaja yani jambo la kujiepusha kwa waja wake ambao wameshikamana na sifa ambazo kwa nzuri, kujiepusha na madhambi haya makubwa yalikuwa matatu. Aqabaha bilwaid, Allah akaambatanisha na akafuatanisha na makemeo, liman qarafa hadhihi dhunubu, kwa yule ambaye atakayavaa madhambi hayo na atakayekusanya madhambi hayo na akayaingia madhambi hayo na akayapanda madhambi hayo na akafanya madhambi hayo, biladhabi shadidi, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwandalia mtu huyo adhabu ambayo ilikuwa kali sana, almudhaafu, tena yenye kuongezwa adhabu hiyo, fi jahannam, katika moto wa jahannam, waliyadhu billah. Allah tulinde na adhabu hiyo, tunajilinda kwa Allah kutokana na adhabu hiyo. Qala azza wa jalla, akasema Allah azza wa jalla, wa man yaf'al dhalika, na yoyote mwenye kuyafanya hayo, yalqa athama, atakutana na atapata madhara na atakutana na madhambi, kwa maana mtu huyo atakuwa amepata madhambi. Yoyote atakayefanya hayo madhambi makubwa hayo, basi mtu huyo anakuwa amepata madhambi. Yudhaafu lahu aladhabu yawma alqiyama, pataongezwa kwake yeye au atazidishiwa mtu huyo adhabu yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wayakhludu fihi muhana, na atadumu katika adhabu hiyo hali ya kuwa ni dhalili. Thumma istathna azza wa jalla, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akavua min hadha alwaid alshadid, kutokana na makemeo haya ambayo alikuwa makali, man, akamvua yule ambaye badara alikuwa amekimbilia, wasara, na akakimbilia vile vile akafanya haraka, ila tauba, kukimbilia katika jambo la kuleta toba, min hadhihi alkabair, kutokana na madhambi hayo. Wa anaba ila rabbih, na akaelekea kwa Mola wake na akanyenyekea kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Warajaa ilayhi, na akarejea kwake yeye, liyanala alafwa walghufran, ili apate msamaha na kusamehewa madhambi yake, ma alistikthar min al'amali salihati, pamoja na kukithirisha kufanya matendo ambayo yalikuwa ni mema, wa anwa'i ta'at, na kufanya aina tofauti tofauti za utiifu, allati, aina ambazo tuqarribu ila arrahman subhanahu wa ta'ala, ambazo amali hizo au matendo hayo mema na aina hizo za utiifu zitamkurubisha mja kwa Allah mwingi wa rehma, litartafia darajatuhu, ili daraja yake nyanyuke, inda rabbihi, mbele ya Mola wake azza wa jalla, watatabaddala sayiatuhu hasanat, na kubadilika yale maovu yake kuwa katika mema. Qala subhanahu wa ta'ala, Allah amesema subhanahu wa ta'ala, illa man taba, isipokuwa yule ambaye alotubia, wa amana, na akaamini, wa amila amalan saliha, na akafanya matendo alikuwa mema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, basi hao ndo wale ambao Allah atabadilisha maovu yao kuwa ni mema. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na amekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni msamehevu na mwenye kuwarehemu waja wake. Kwa hiyo yoyote ambaye atakirejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala akaleta toba kutokana na maovu ambayo alikuwa ameyafanya, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe dhambi zake na atabadilisha yale maovu yake kuwa ni mema, na amekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni msamehevu na amekuwa ni mwingi wa kuwarehemu waja wake. Kwa hiyo Waislamu tujitahidi tujipambe na sifa hizi za Allah, sifa hizi za waja wa Allah mwingi wa rehma, ili tukapate rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala, na rehma hizo kuanzia hapa duniani mpaka kufika mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira, wallahu a'lam.